Namna ya pekee napenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kampuni zote zilizoweza kushinda na hatimaye kupokea zawadi zao hii leo. Ushindi huo ni chachu ya kuendelea kutoa huduma bora pamoja kuendelea kuzalisha bidhaa zenye ubora unaokidhi matakwa ya walaji sokoni. Aidha, kwa taasisi zinazotoa huduma, natoa wito kwenu kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja wenu na kushughulikia malalamiko ya wateja. Baada ya zoezi, niseme tu kwamba siri kubwa ya maendeleo katika sekta hii ya biashara na viwanda, lazima tujishushe, turudi, tufike katika kule ambako wazalishaji wapo. Tukikaa tuna taarifa tu hatuweza kuendelea. Tantrade na sisi kwa upande wetu lazima tushuke kwa kule ambako wazalishaji wapo, wadogo, wakubwa na wakati. Tutaweza ofisi zetu, tunazo ofisi za kanda, tutaweza kujua wanataka nini, changamoto zao nini, kwa kushirikiana na vyombo vya mikoa yetu na serikali hizi za halmashauri, tutaweza kutoa maamuzi sahihi kwa wakati unaotakiwa ambao ataweza kuondosha changamoto zao. Kama mtu anataka kuleta parachichi lake Kariakoo, unakwenda wewe baada ya msimu ushakwisha, hujamsaidia. Lazima vyombo vyetu viende katika kwa wananchi kwa kushirikiana na vyombo vya serikali na vyombo vya halmashauri kuweza kutoa kujua changamoto zao na kuziwasilisha serikalini. Lakini pia tunaweza kuwaunganisha kule kule sekta binafsi. Sekta binafsi ziko, lakini nasema nataka nisisitize ni kwa kumalizia kwamba siri ya maendeleo ya viwanda nchi zote huko nilikotembelea na nilikoishi mimi ni kwamba serikali zetu, watendaji wa mashirika yetu na vyombo vyetu tunasimamia hizi, tunatoa huduma na tunasimamia, wote wanajua nini wateja wao au nini wahusika wao au nini wazalishaji wanahitaji. Kama hatujui wazalishaji wanahitaji nini, hatutoweza kufika tunakotaka kwenda, na tutaiangusha serikali na tutafifisha jitihada ya viongozi wetu ambao wanafanya jitihada zao nyingi, na tumeona sasa hivi Tanzania tuko mahali pazuri. Kwa hiyo la mwisho niseme tu, tushuke chini kuja kwa wahusika na tutaweza kufanya maendeleo tunataka tuyafanye. Baada hapo nitakuwa na zoezi la kugawa vikombe kwa washindi wa maonyesho. Nitangaze kwa maonyesho taifa Dar es Salaam mwaka 2020 iliyofungwa rasmi, na niwakaribisha maonyesho ya Makame mwaka 2020. Na hapa kati kuna maonyesho mengine mwezi Disemba na kuna maonyesho mengine penginepo kama kuna uchaguzi yatakuwepo Zanzibar mwezi wa Januari. Baada ya kusema, nashukuruni sana.